Upande wa habari za biashara na uchumi, tunaambiwa wakulima wa pamba mkoani Simiyu wameiomba serikali na bodi ya pamba kudhibiti mabadiliko ya bei ya zao hilo yanayotokea kila wakati, ambayo wamedai yamekuwa yakiwasababishia hasara na kushindwa kunufaika na zao hilo.
Wakulima hao walitoa kauli hiyo wakati wa ziara ya wakuu wa mikoa sita kutoka Kagera, Geita, Kigoma, Shinyanga, Singida na Tabora iliyofanyika katika mikoa ya Simiyu na Mwanza kwa lengo la kujifunza namna bora ya kuongeza uzalishaji wa zao hilo katika mikoa yao.
Wale wanaosubiri mwezi wa 7, wa 8, wa 9 ndio wanauza bei nzuri. Sasa mimi kama mkulima nina watoto wako shule, natakiwa tu sijui hiyo tarehe 5 msimu ufunguliwe, mimi nilete pamba yangu. Msingeona pale kwamba ni vema kabisa mkapanga bei iliyo sawa zaidi wote, ili tupate ule uwiano sawa.
Wadau wa zao la pamba nao wakawa na ushauri kwa serikali na bodi ya pamba, ambapo wameeleza kuwa njia pekee ya kuwakomboa wakulima wa zao hilo ili waweze kunufaika nalo ni kufufua vyama vya ushirika na kuhakikisha vinafanya chaguzi za.
Kwa hiyo kilimo cha mkataba lazima, kama ulivyosema mkuu wa mkoa wa Tabora, lazima tuende na vyama vya ushirika. Vyama vya ushirika vikiimarishwa, nafikiri tatizo la kilimo cha mkataba litakuwa limekaa vizuri.
Mara baada ya kutolewa kwa taarifa ya uzalishaji wa zao hilo na ubora wa mbegu ya pamba aina ya UKM 08 ambayo inatarajia kutumika katika mikoa mingine baada ya kuonekana kufanya vizuri, wakuu hao wa mikoa wakatoa neno kwa bodi ya pamba.
Mimi ninaomba wenzetu wa pamba, hebu jaribuni kuchukua udongo, sampuli ya udongo kutoka maeneo tofauti tofauti. Hapo ndiko mnapokuja na yale mashamba yenu darasa, muone, je, mbegu hii Shinyanga itaota kwa kiasi gani? Singida itaota kwa kiasi gani?
Mpaka wananchi wote wa Geita kule sasa hivi ukifika kule ukasimama jukwani ukazungumza kilimo cha mkataba, unaweza hata ukapigwa mawe.
Milioni 300 Simiyu peke yake, na huo uwezo upo. Tunakosea kwenye kipimo, madawa hawapati mazuri, hawapati mbegu za kutosha, mbegu mbovu, ndio maana uzalishaji unashuka.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Meatu, Aidan Mhando, Channel 10.